Kwa mchezo na ni siku nyingine tena kwamba umeweza kuondoka na ushindi mzuri ambao unawapa matumaini katika nafasi inayofuata.
Asante na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu.
Tuanze kwanza na kipindi cha kwanza, mmeondoka na ushindi wa goli 1. Labda kuna sehemu yoyote ambayo mlihisi ni ngumu katika kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza kama wachezaji tulikuwa tuna pressure, tulikuwa tunafanya vitu kwa papara kwa sababu tulikuwa tunahitaji ushindi wa haraka, lakini tulivyoingia vyumbani mwalimu kaongea na sisi, alituambia tutulie, tucheze mpira tuliozoea. Ndio maana unaona kipindi cha pili tumeingia, tumeweka utulivu na tumeweza kutengeneza nafasi nyingi.
Licha ya kwamba kipindi cha pili kwamba mlitulia na kupata magoli mengi, lakini ndio kipindi ambacho wapinzani wameonekana kuwa na kasi zaidi kuliko ninyi. Hii hasa ilikuwa inasababishwa na nini?
Kuna muda wa mchezo tulipoteana, lakini na imani mwalimu kaona ilikuwa tatizo ni nini, atatuambia mechi inayofuata tutarekebisha.
Opah, umekuwa kwenye kiwango bora sana. Mwalimu huwa anakueleza kitu gani unapokuwa mazoezini?
Mwalimu anaongea kupambania timu kwanza, kupambania mwenyewe binafsi. Kama mshambuliaji lazima nifunge, kwa hiyo lazima nipambane na nipambanie timu.